Sungura na fisi, hii ni hadithi tena ya muda mrefu mno. Mara nyingine wanyama hawa wawili walikuwa wakihusishwa katika visa mbalimbali huko misituni. Bashasha na raha za kupata simulizi ya sungura na fisi zilikuwa zikipatikana kwa bibi au babu. Tena unapohitaji hadithi kuingia na kugusa katika kuta za moyo wako ni pale unapokuwa kwenye msala mdogo, tena nyakati za usiku, huku sauti za ndege wa angani zikichombeza kwa aina fulani. Lakini licha ya ugomvi wa mara kwa mara kati ya wanyama hawa wawili, kulikuwa na asili ya upendo ndani yao ambao mimi na wewe ni muhimu kujifunza kutoka kwao. Hebu sikiliza hii. Waswahili wanasema kamba hukatika pabovu, yani popote penye nyufa. Na msemo huu unamuhusu kijana mmoja hivi mwenye moyo laini wa nyama, lakini roho ngumu mithili ya madini ya almasi. Kijana huyu ni mwenyeji wa Thailand baada ya kuamua kufanya ndoa na mchumba wake angalimfu ili atimize ahadi yake ya upendo, kwani ilikuwa ni moja ya ahadi zake kwa mlimbwende huyo aliyekufa siku moja kabla ya harusi yao. Mbali na kisichoridhiki akiliki, lakini pia lake mtu halimtapishi bali humchefusha tu, kwani kijana Delph hakusikia lolote la kuambiwa na kuamua kuambatanisha ibada ya harusi na mazishi kwa wakati mmoja. Ibada hii ilifanyika katika kitongoji cha Surin, Thailand, na kutokana kuwa na mguso wa watu wengi, basi runinga ya nchi hiyo ilirusha tukio hilo mubashara, kana kwamba ilikuwa ni rahisi kuwafikia hata wale waliokosa kuhudhuria katika tafrija hizo za kushangaza. Waweza sema si kitu, lakini upendo ndio uliosababisha tukio hilo likawa la kipekee kuwahi kutokea duniani, yani harusi na mazishi kwa wakati mmoja. Je, wewe una upendo wa kweli? Je, vipi utadhihirisha upendo wako wa kweli? Upendo ni kama bustani, usipomwagilia maji kwa muda mrefu, mimea yake itanyauka na kupotea usione tena machoni mwako. Kama ulikuwa hujui, basi nikwambie tu, hii ni Fikra Huru. Mimi naitwa Clement Robert. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa. Kwa heri.